Fresh mwanangu.
Ah, jamaa kuna anaikuja.
Ah, leo atakoma leo.
Ah, vipi wanangu?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Fresh ndugu yangu.
Naona mmechili yenyewe au sio?
Kawa.
Good mwanangu.
Ah, siti yangu ipo bwana. Hizi ndo shughuli zangu bwana.
Kama kawaida.
Hizi ndo shughuli zangu kubwa kubwa ndogo ndogo, sio?
Tupe habari, tupe habari.
Ah, habari huko nilipotoka mwanangu huko. Wewe acha tu. Ah, hapo napoona kwa nimetoka feri hapa.
Wewe.
Mimi nimetoka feri hapa.
Uko feri?
Nimetoka feri mimi yangu pale nikapande nani, lakini nilipofika pale kwa maajabu yangu nilichoona mimi kwa nashangaa mwenyewe. Ukavuni huku na nini chikavu hapa juu huko. Jamaa kaanza kupiga mbizi kutoka pale mpaka kule safari yake inapofikia na hajatoa hata shilingi 10 yani kasafiri ya mbizi.
Ina maana
Ah. Sawa baba, kwa juzi kati yenyewe mlikuwepo.
Yaani wewe
Nilikuwa mnaoni mtaani, mimi nilikamatwa.
ulikamatwa, ulifanya kosa gani?
Si makosa kosa ya kawaida kutembea.
Alikupatia rabina.
Hamna kutembea na wake za watu. Sikiliza ndugu yangu ilipokuwa.
Ah, kumbe nyinyi ndio mnaotembea na wake za watu.
Kwa hata sisi tunataka tukikuona wake zetu tuwafiche nini?
Hamna atasikia. Sasa jamaa mwangu amefunga funga vilemba. Mimi kaniambia sasa mdogo wetu wewe hapo wewe.
Walivaa ninja na walijipaka kabisa hivi.
Walivaa maninja. Akaniambia bwana, kulikuwa kama watano hivi. Bwana, huku kubakwa, huku kuuliwa.
Eh?
Eh, ndugu yangu.
Wewe ulichagua wapi?
Wewe ukachagua lipi hapo?
Amechagua kuuliwa kwa kweli.
Ulio mpaka leo unaishi tunakuona wewe hapo na ndio umeuliwa.
Wewe umeuliwa.
Ah, huyu bwana huyu malinga hana
Ah.
Sasa kwa ungefanyeje sasa ndugu
bwana.
Ah, umebakwa.
yangu?
Wewe,
Tena bwana.
Wewe umebakwa.
tuondoke kwanza sasa. Ah, bwana.
Ah, mimi siwezi kukaa na mtoto usio riziki bwana.
Sasa kwa ungefanyeje ndugu yangu?
Ah, sio kweli bwana kitu bwana.
Ingekuwa wewe ungefanyeje? Chaneni bwana mimi bwana nyinyi vipi bwana nyie?